Yani pale bro, yeye alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma, unaona. Sasa yeye alivyokuwa mbele, yeye ninavyompigia honi sijui kwa si sababu alivaa helmet. Na yeye alikuwa kibati sana, yani kwa mwendo mkali, umeona. Sasa ile anapiga breki na mimi mwenyewe nilikuwa mwendo mkali, ile anapiga breki mimi nyuma najaa. Sasa nilivyojaa, ndo kama unavyoona hivi bandage na nini, mambo yakawa vibaya pale, nikaanguka pale, nilizimia, kwa kweli nilizimia. Kwa sababu lami kama unavyoifahamu, lami lazima ikuburuze. Kwa hiyo nikazimia pale, baada ya sekunde kadhaa, dakika kadhaa, nikaona ndo nasema, hey, G, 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 umeamka. Ndo nikawa nazinduka pale, lakini hii niliburuzika, sio siri, nilichakaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuona mzima mpaka leo, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini yeye ndo mwenye makosa, kwa mbele akafunga breki ghafla. Ikawa ndo hivyo. Kwa hiyo napenda kuwashauri wenzangu ambao wazima wanatumia vyombo vya moto mpaka saa hizi, wao makini, wasije wakaenda wakavaa nyuma, ikawa nyuma kwa nyuma kulana. Kwa hiyo ndo hivyo.